Tulianza na viongozi wenu, na mimi nataka ni mshukuru gavana wenu huyu Gladys. Let me tell you, the people of Homa Bay, I work with many leaders, but it is rare to find leaders who put the interests of their people above their own positions. This Gladys Wanga Nyasuna, she does not throw her weight as a governor. She works as a servant of the people of Homa Bay. It is difficult. It is difficult to say no to Gladys because she asks with utmost humility, knowing very well that it is not her position that matters, it is the interest of the people of her county that elected her that matters more than her position. Na ndio sababu hapa Homa Bay stadium tumejenga, ni kweli ama si kweli? Paya tumejenga, ni kweli ama si kweli? Fish market tumejenga, ni kweli ama si kweli? Airport saa hizi tumetengeneza, tumeongeza runway, tunajenga apron, tunajenga terminal building, ni kweli ama si kweli? Na kazi zile zingine nyingi ambazo zinaendelea hapa Homa Bay, it is because the leadership of this county put the interests of the people of Homa Bay ahead of their personal